Mulifanya makosa sana nyinyi, mulifanya makosa sana, mulifanya makosa sana. ODM inapanga mambo yake pale Gusii Stadium, nyinyi mnaenda kuleta sarakasi. Badala mulete sarakasi, muonyeshe mambo ya uhasama katika nchi yetu. Ilikuwa inafaa mukae kwa nyumba munyamaze. Tunajua kutoka mwanzo, tunajua kutoka mwanzo mtu analeta sarakasi pale uwanja wa Gusii Stadium ni ule mjamaa ndugu yetu former governor James Ongwae na aliyekuwa CS wa education ni Mheshimiwa Bwana Ezekiel Machogu na current senator anaitwa Momoima Onyonka. Nyinyi twajua ya kwamba nyinyi ndio mlipanga ile sarakasi, watu wakaenda kurusha mawe pamoja na viti pale katikati ya uwanja. Hiyo ni kuonyesha aibu kubwa sana katika nchi yetu. Nyinyi hamutaenda kaunti ingine kwenda kuuliza kura. Nyinyi hamutaenda hata Mombasa kwenda kuuliza kura. Nyinyi hamutatembea mahali popote. Sisi twajua hayo, vile mlikuwa mmepanga, twajua kabisa. Nyinyi tunawajua kabisa, na hiyo ni mambo mbaya, na hiyo ni kuonyesha picha mbaya zaidi. Na niliwaambia nyinyi ndio mnaharibia Fred Okengo Matiang'i kura zake. Sasa hivi imagine Luoland wako na kaunti nne, hizo ni kura 1.8. Ongeza hizo zenu 200,000 zinafika milioni 2 tungekuwa naye kwa kikapu tukiwa tunasonga mbele, lakini kwa sababu ya ile siasa yenu ndogo, kwa sababu ya siasa ya upuzi ile mko naye sasa, angalia maneno mumejiletea katika waulimwengu. Walimwengu wote wameona, Wakenya wote wameona, East Africa wote wameona, Africa wameona ile utoto muko naye. Sisi twajua ya kwamba former governor Mheshimiwa James Ongwae yeye ndiye ameleta uhasama katika Kisii County, hawataki kuona chama chetu cha ODM. Na hiyo imagine chama cha ODM amekulia miaka 10 huko akikura, akatumia hiyo chama kuiba pesa, akaiba pesa akaweka kwa akaunti yake. Sisi twamnyamazia tu, wakati gavana Simba Arati ameenda Kisii County ndiye ameenda kufufua chama chetu cha ODM. Kwa sasa hivi vile tunaongea, wameona mbaya. James Ongwae ameona mbaya. Seneta wa Kisii Momoima Onyonka ameona mbaya. Ezekiel Machogu ameona mbaya, hawataki kusikia mambo ya chama chetu cha ODM. Wao ndio walipanga, wakaenda wakahire goons, wakaenda kurusharusa viti pale kwa uwanja stadium ili ionekane ya kwamba chama cha ODM hakuna Kisii County. Hiyo ndio nia yao, tunawajua. Mimi nakwambia hata kama mko na candidate, haifai muonyeshe namna hiyo, inafaa muonyeshe ukokomavu wa siasa. Alafu saa hii mnaanza kutuambia oh, Raila Odinga ndiye ameenda kuleta sarakasi pale Kisii County. Hapana, ni nyinyi wenyewe. Hebu angalia hapa Nairobi vile wametapakaa kila mahali, kila mahali, yani hawana ajenda yoyote tu, kazi yao tu ni kusambaratika kwa kiti moja. Wanasimama watu 50 na kura ni 10,000 peke yake. Sasa hiyo ndio tunaangalia, tunaona ya kwamba hii community ya Nyanza, hii community iko Nyanza ndogo, community ya Wakisii pamoja na watu wa Nyamira County hawajui mambo ya siasa. Kazi yao tu ni kuropoka, kazi yao tu ni kuropoka kutoka asubuhi mpaka jioni. Ona yale maafa mumeleta Kisii County, uwanja wa Gusii Stadium. Hiyo ni aibu kubwa, na mimi nakwambia ukweli ni ya kwamba mkiendelea namna hiyo, nyinyi ndio mtaenda kuumia. Ndio maana na sisi tunaappeal kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto Kipchirchir mwenyewe aendelee kujipanga sawasawa.